Humpati. Mimi najua nimemdhulumu fulani, lakini sijui familia yake, sijui jamaa zake, sijui wakaa wapi. Nimemtafuta kaulizwa yule jamaa bwana alikuwa kila siku akipita hapa huingia choni. Maana wewe kazi yako nkusimamia choo. Siku moja alinipa pesa hapa akasahau kurudi kuzichukua na mpaka leo. Sasa nzifanye nini zile pesa? Kama ni Muislamu mpeleke msikitini, usipeleke msikitini. Kwani sadaka alikwambia peka zako kama kweli. Sasa uzifanye nini? Ndia ni mbili. Ndia ni ngapi? Mbili. Ndia ya kwanza utangaze. Sasa mimi simjui. Kama wamjua, toa matangazo, jamanini, kuna mtu fulani alinipa amana, kama kuna familia yake naomba ije ijithibitishe ni wakabidhi. Ndia ya pili utoe sadaka kwa nia thawabu za hizi pesa zimfikie yeye, si Muislamu. We toa ni sadaka yake yeye, Mungu aenda kampunguzie, badala ya kuchoma kwa volti 8 achoma kwa volti 6, ni haba. Kwani moto wa kuku na moto wa nyama na keki ni sawa sawa? Angalau badala ya kuchoma kwa moto wa nyama ya ng'ombe uchoma kwa moto wa nyama ya kuku, ni haba. Yaani wewe ungie mahala kuna feni na mahala kuna feni, hakuyambo wa kwenye feni, basi angalau utawekewa feni. Lakini kwa sharti, mimi natoa kama ni Muislamu thawabu zifanye nini? Zimfikie, na kama si Muislamu Mungu atajua atamfanyia nini. Lakini hapo hapo naeka sharti, lau akatokea kumbe hakufa, mimi nitatoa zangu za mfukoni nifanye nini? Nimpe, na Mungu zile alikuwa amemwatolea yeye ataniletea. Itakuwa ile sadaka umeifanya nini? Transfer kutoka kwake imekuja kwako. Naam. Huyu swala lake ameuliza, je, pombe ni najisi? Mtu akaswali na amebeba chupa ya pombe. Huyo onesha pombe alokunywa lilikuwa pombe la Kiislamu. Yaani wewe utukuzie pombe ndio ukaswali, hata akili haikubaliki. Lakini tufaradhie. Kuna watu wengine wafanya ibada na maasia. Yaani mtu mathalan mtu amedirikana na mwanamke mwenyewe akamwambia ngoja tusome uradi. Si mkewe, mimi mwanzo lazima nisome uradi, tuombe Mungu tena wakanena tutie na Fatiha. Watakutana kwenye haramu wafanye na Fatiha. Tutamwambia hii ni haramu kivyake na hili ni haramu zaidi kivyake. Lakini suala liliyoko, je, yaswihi swala na wewe mfukoni mwako umebeba pombe? Haiswihi swala ikiwa na wewe umebeba najisi. Pombe ni najisi. Ukibeba najisi, sawa umeibeba kwenye mfuko au imekugandama ile najisi au kwenye nguo, ndo ukaona katika sharti za swala ni taharatun albadani walmakani wathaub. Uwe tahara wewe mwenyewe, mwili wako ni tahara, nguo ulizovaa ni tahara, na ile sehemu unayoswali pia ni na maana. Sehemu unayoswali si ule msala unaoswalia, sehemu ambayo kwamba mwili wako utakao kwenda kufanya nini? Gusa. Mathalan wewe ukiswali kuna sehemu ukisujudu, si ndio? Ukisimama si ni miguu miwili tu, lakini sehemu ambayo nyingi ya gusa ardhi ni wakati gani? Wakati ukisujudu, hakikisha unapoweka pala uso hapana najisi, unapoweka kitanga na kitanga hapana najisi, unapoweka goti na goti hapana najisi, unapoweka vidole vya miguu na vidole vya miguu hapana najisi. Lakini kwenye tumbo kuna choo. Je, yadhuru? Haidhuru. Sijui mmenifahamu hapa? Mumenifahamu? Mumenifahamu? Mimi na sujudu, kuna kwenye ile msajada kuna mavi ya kurabu, lakini yale mavi ya kurabu yameelekea kwenye tumbo. Tumbo langu lagusa kule chini, ukiwa unajitumbo mpaka chini. Kuna watu wana kitu baba. Akisujudu hakupiti kitu hapa. Lakini uwe mathalan kama sisi flat screen namna hii. Mnahitaji six pack, sio? Pako wazi, haina neno. Najisi mimi suala tutakuuliza wewe, hii najisi ya kugusa mwili wako? La, haina neno. Naam, mwingine umefahamu sio? Hapa gine hapa hapa tuulize, hana pombe utukuzie nini? Sigara nawe sigara, sigara utukuzie nini?
Bangi au sigoro, kibugizi ni ulevi, si ulevi? Utizie mwenye kibugizi, angoja amalize kuswalisha, akitia uzuri, akifika nyumbani huko suluhu bisuluhu. Je, swala itaswihi? Swala itaswihi. Si najisi, ni najisi, lakini najisi ikiwa kavu, hapa itadhuru. Isodhuru ni najisi ile ya hayawani alonena Mtume, wale tena hayawani asiwe ni katika maatunul ibli, si ngamia, mbuzi na kondoo na ng'ombe. Kiwa kikavu na wewe kikavu, hulazimiwi kwenda kuosha, lakini umebeba najisi, bangi, hiyo kibugizi, sijui kokeni, brown sugar, sijui na wewe utajaza zingine, utajaza mwenyewe. Ugoro, sitawezi kuzungumzia ugoro. Ikiwa hufanya kazi ya zibugizi ni ukibugizi, lakini ugoro haufanyi. Lakini angalia ule tumia ule teja ule, mwangalie si ule urenge urenge atakaunga, mpe ugoro, angalia kama haanguki. Yake yule yenyewe kutumia ugoro zitazao nzigumu, si mtezo. Ukimwona mtu utumia ugoro, aminia na kitwa baba. He, wewe ukitaka kujua mwambie akupe uonde, angalia kama utapiki nyongo. Goro leteja lile linavyotetema, mpe ule ugoro, angalia ataanguka baba. Na yeye utumia zitu zikali ule ugoro. Subhanallah, si huyu Mungu aliwafanya nini mpaka akaenda kaonda. Ala kulli hal. Naam, mwingine amekufa hakusema la ilaha illallah. Tuitabidi tuzungumze makusudiwa man kana akhiru kalamihi min dunya. Je, ni kusema au ni kuishi? Kwa sababu kuna hadithi Mtume swalla sallam asema yamutu almar'u ala ma asha alayhi, mtu hufa kwa hali ile aloishi. Ukiishi kwa la ilaha illallah utakufa kwa hali ya la ilaha illallah. Na mimi siku zote huambia hapa, kufa kwenye sijida ni uzuri sana, lakini sio maana husnul khatima. Kufa ushishie mswahafu ni uzuri sana, lakini sio maana husnul khatima. Kufa na wewe ushishie Alkaaba ni uzuri sana, lakini sio maana husnul khatima. Kwa sababu Sayyidina Ali asema qati'u rahimi mal'unun wa immata wasatul Kaaba, mwenye kukata kizazi, mwenye kuteta analana hata akafa ndani ya Alkaaba, hata kuwa ushishie nde uko ndani ya Alkaaba analana. Sasa Alkaaba imemfaliani? Ushishie mswahafu, yeye ameteta, yeye hazungumzi na ndugu zake, hazungumzi na babake, hazungumzi na mamake, hazungumzi na majirani zake, ushishie mswahafu ndio afasiri wa Qur'ani, faida yake itamfalia nini? Sasa husnul khatima ni kufa na wewe katika moyo wako huna chuki na mtu, ndio maana husnul khatima. Lakini upishe, kwani kila pakati mswahafu roho yake safi? Na ndio kaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aelezea kwa ulimi wa Nabii Allah Ibrahim, wala tukhzuni yawma yub'athun yawma la yanfa'u malun. Je, ukiwa wasoma Qur'ani? Je, ukiwa hija? Kitu kinachofaa ni kimoja tu, illa man atallaha, kwa hija, kwa swala, biqalbin, hakuna kingine. Kiwa moyo wako waishi si clean hata bure. Sasa haimaanishi mtu amekufa hakusema la ilaha illallah kwamba huyu si wa la ilaha illallah. Yeye ameishi. Kuna watu la ilaha illallah imetangamana na damu yake, saa zote damu yake yasema la ilaha, hata damu yasema la ilaha illallah. Ni kazi ya bure tu kumsemesha la ilaha illallah, la ilaha illallah, kwa sababu wewe kwako ndo waona mpaka uisikie ndo utaona asema. Na watu wengine Mwenyezi Mungu huwajalia ni karama akawapa, akasema la ilaha illallah basi. Mmoja katika mashekhe zetu alikitoa darasa akasema man kana akhiru kalamihi min ad-dunya la ilaha illallah, akafa. Shekhe lake akasema huyo ameingia kwa matendo, hakumaliza hadithi. Manake mwisho wa hadithi dakhalal, hakuinena ile kunena mwenye kuwa mwisho wa maneno yake ni la ilaha illallah, alikuwa aseme dakhala aljanna, akaingia kwa kitendo, kafa hapo. Yeye aelezea ni hadithi, akafa hapo hapo. Maana yake ameingia peponi kwa nini? Kwa kitendo.
Hii lakini ni karama kwa baadhi ya watu Mwenyezi Mungu huwafanyia. Lakini wengi hufa wasitamke na wakafa kwa la ilaha illallah, kwa sababu muhimu ni kuishi. Na tuliwahi kutoa kisa, mwalimu alikuwa amemnunua kasuku. Ule kasuku saa zote husema nini? La ilaha illallah. Saa zote ule kasuku, saa zote. Sio hiyo kasuku. Kasuku anayesikia nyimbo atakuwa saa zote ufanya nini? Kasuku anayesikia matukano saa zote atakuwa ufanya nini? Si alama kwamba kasuku mfidhuli, ni alama walioko majumbani ni nani? Mafidhuli. Ule kasuku hutaba yale maneno ya neno kule nyumbani. Kita kazo, saa zote nasikia kazo, utabasi nkukazo tu saa zote. Hako kasuku ukimzoezesha hako abishae hako, hata wewe mwenyewe ukiuliza, ukimwita mtu atakujibu hako, jiite mwenyewe, mimi niko hako. Sasa amezoea. Sasa ule kasuku akawa amezoea kusema la ilaha illallah saa zote, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha, kwa sababu ule shekhe saa zote ilikuwa yeye la ilaha illallah, la ilaha illallah. Siku hiyo baba shekhe akasahau kufunga mlango wa tundu la sanduku, paka akaingia. Kuingia tundu liko wazi baba, hataki kujua kwamba huyo hakuwekwa hapa ni chakula, huyo amewekwa hapa ni pambo. Alimuingilia kasuku, akamrukia kwenye shingo. Kumrukia kasuku, we kasuku siku zote unena la ilaha illallah, wa la ilaha illallah. Sasa nkifo ikadhihiri kwamba ile alikuwa ni recording tu, lakini sio msemo wake. Msemo wake ni hunu, akatoa sauti ya asili. Shekhe akasikia kasuku yapiga kelele, we, we. Akija yu wapi? Shekhe akalia, akalia, akalia. Kila kiketi madrasa hulia, wanafunzi mpaka wakawa hawana raha, wakaamua wachange wamnunulie kasuku, wakamwetea kasuku wawili. Shekhe bado hulia tu. Wanafunzi wakaita wazazi, jamani, shekhe wetu amerukwa na akili, huyu kasu watu fiwa na baba na mama, na ikapita siku akasahau, lakini huyu shekhe bado tu. Wazee wakaja wakamuuliza shekhe, kuja kumtazi umefiliwa na kasuku. Tumesikia bwana habari, takausubiri umtole na mawaidha kasuku. Shekhe akawaambia, mimi silikuwa nimemkosa kasuku, lakini linaloniliza ni kwamba ule kasuku siku zote neno lake alikuwa akilinena ni lipi? La ilaha illallah. Lakini mauti alipomjia alisahau ile la ilaha illallah. Sasa na mimi ninachoogopea isiyokuwa siku zote mimi husomesha watu Qur'ani, siku zote mimi huwakariria watu la ilaha illallah, ikija sakaratul mauti na mimi nikaisahau hili. Sasa hilo kila nikikaa mimi lanikosesha raha. Subhanallah. Mwenyezi Mungu atatufisha kwa la ilaha illallah. Ukiishi na la ilaha illallah lazima utakufa na la ilaha illallah. Mungu atujalie tuishi kwa la ilaha illallah, tufe na la ilaha illallah, tufufuliwe tena bendera la ilaha illallah. Naam. Suala la kwanza ni hukumu ya kupiga bismillahi wakati wa tendo la ndoa. Ni sunna watu wakitaka kustarehe, siku lazima kufanya tendo, hata starehe. Wajua madhumuni na lengo ni nini? Lao tukijua hakuna atakayekufanya bila bismillahi. Katika Qur'ani Mwenyezi Mungu alimpa idhini shetani akamwambia, washarikuhum fil amwali wal auladi, shirikiana na binadamu katika kutengeza mali na katika kutengeza watoto. Sikia hapo vizuri. Yani shetani ameruhusiwa wakati wewe ukilala na mkeo na yeye aje ashirikiane na wewe. Usipopiga bismillahi hutofanya peke yako, mutakuwa wawili. Sasa ima mke wako atakuwa na shetani wa pili akikustarehesha wewe, au wewe utakuwa na fahali mwingine mkimstarehesha, kisha tiwe una ghera mno, umwatia mke wako aliwe na shetani, utake usitake, ndio ukweli.
Kama hutaki mke wako adarwe na mtu mwingine, piga bismillah, piga kabla huyaingia, itilie nia hii ya chumbani kabisa. Kama ujiona wewe ukifika kule usahau. Hii ndio tahadhari kubwa tumetahadharishwa, ili shetani asishirikiane na wewe katika lile tendo. Maana sema mimi sizai au mke wangu hutumia family planning, si pengine waogopa ule mtoto asidhuriwe na shetani, wewe huzai. Au mke wako hana uzao, ndio usipige bismillah. Piga bismillah, uwe ni hakika mimi nifanyalo hii kazi nifanyao performance hii ni yangu peke yangu. Waweza kumwambia mke wako, waweza kumwambia we mume wangu mashallah, siku hizi uko makini, kumbe si wewe alo makini ni lile shetani. Wewe ukasifu, mke wangu mashallah siku hizi mwenyewe amekubali hapa. Ukaenda ukajisifia kwa wengine, kumbe hakuna lolote. Kuna kiumbe cha siri kiisitia, ukungojea tu, ukituria naye uko tayari. Usikubali mke wako aguswe na mashetani. Usikubali. Kama una ghera kweli, piga bismillahi. Hii ndio siri kubwa ya kupiga bismillahi. Manake ukisema kwamba kwa ajili ya mtoto, mke wangu ametolewa uzao, kuna tamaa ya kuzaa. Mimi hutumia family plan, manake siku hizi ziko mpaka za kiume. La, siri ni kwamba asishirikiane na wewe katika lile tendo la ndoa. Sasa umesahau kwenye kula, tumeambiwa ukisahau sema bismillahi awwalihi wa akhirihi, au bismillahi awwalahu wa akhirahu. Na huku kama nkati sawa, ndio utasema awwalahu wa akhirahu. Kama mwisho sasa unene, lakini ndio imekwisha, ndio imekula kwako sasa. Kama chakula utasema hata mwisho, kwa sababu bado kile chakula kiko ndani ili shetani atapike. Lakini shetani ameshalala na mke wako, sasa tatapisha hii na ashamaliza naye. Usikubali katika tendo la ndoa. Tumefahamu ndugu zangu? Na hii ni yaitwa sunna kifaya. Ni sunna ima mume anene au mke anene. Na uzuri wote wawili, mke hela subiri, hela piga bismillah, au piga wewe mke. Na ikiwa nyinyi watu wasahau, andika kwenye kitanda. Baadaye kwenye kitanda andika dua ya ukiwataka kuswali raka mbili. Sawa basi, haina makosa. Umefanya kwenye kitanda kuna dua, hakuna neno. Kwani wewe si wafanya halali? Kufanya halali kwenye mahala pa halali haina tatizo. Suala la pili, tujitahidini ndoa yoyote ikiwa kuna ndia yoyote ya kuipitisha tuipitishe. Mtu alimwozesha kijana kwa kujua yeye afaa kumwozesha, yeye si babake, yeye ni baba wa kambo. Huyu kijana hana baba, yeye akasimama, yeye akamwozesha. Ule mume akaenda akamuingilia. Ilikuwa kumbe ule binti aozeshwe na kadhi, kadhi hakuozesha, aliozesha ni yeye. Maadamu ameozesha kuna na mashahidi, tujitahidi hii ndoa tuifanye ni kwa sababu hakuna mwenye kuja kulalamika, kwa nini mkamwozesha binti yangu? Mwenye binti nani? Hakuna. Binti aliozaliwa kwenye ndoa ni kama ile koko ya embe iliyotukuliwa na yonda ikaenda ikatupa kwenye msitu. Ule mwembe ukimea mwenyewe ni nani? Yonda. Yonda mwenyewe utamuiona ni nyani? Sawa? Hauna mwenyewe ule mwembe. Hauna yoyote atakayekuja kununua afaa. Si ndio? Ndio sio? Nyinyi leo mmechoka na Ijumaa. Hii Ijumaa kwanza namna hiyo, Ijumaa mwisho mtakuwa hiyo nyinyi. Tumefahamu ha? Kwa hiyo tujitahidi ndoa ikiwa ina namna moya ya kuweza kufanya ifae, na tuifanye ifae. Hata kama ina ndia 99 ya kuitangua, lakini iko ndia moja ya kuweza kuibakisha, na ifanye nini? Na ibakishwe. Manake al-aslu baqa'u ma kana alayhi ala ma kana ile. Tumefahamu ha? Naam. Suala hukumu ya mwanamume ndio kinyozi Ramadhani kunyolewa, na baada ya kunyolewa kuna mwanamke atakuja kukufanyia masaji. Ha? Mwanamke atakufanyia masaji na mwezi wa Ramadhani. Mimi nakwambia kuata madhambi kwa ajili ya Ramadhani ni dhambi.
Sio, umenielewa? Hata madhambi kwa ajili ya nani? Allah. Usiate madhambi kwa. Juzi kuna mmoja ameniuliza, ustadh, kuna mwanamke nataka kumuoa. Sasa sisi siku zote tulikuwa tuishi pamoja, lakini Ramadhani nini, je, afaa yeye aishi chumba chake na mimi niishi chumba changu? Yani Ramadhani ndio haifai. Malanti twende kazi. Kuwata madhambi kwa ajili ya Ramadhani ni dhambi. Hata madhambi kwa ajili ya Mola wa Ramadhani. Na ndio mara nyingi sisi, kwa nini baada ya Ramadhani twarudia kwenye madhambi? Kwa sababu hatukuata madhambi kwa ajili ya Allah, tumeata madhambi kwa ajili man kana yaabudu Ramadhana fa inna Ramadhana qad fata. Ule alikuwa akifanya ibada kwa ajili ya Ramadhani, Ramadhani imekwisha, khalas, hakuna tena ibada. Lakini wa man kana yaabudu Allah fa inna Allaha hayyun la, ukiacha kwa ajili ya Mungu utaacha ndani ya Ramadhani na nje. Kuna watu sasa hivi hawachati kwambia ni Ramadhani, chochote kinachofaa. Mimi siku moja kuna mtu aliniuliza swala moja, ingawa lengo lake lilikuwa lingine, aliniambia hufaa kula kitu fulani Ramadhani. Nikamwambia chochote kinachofaa kuliwa nje ya Ramadhani chafaa kuliwa Ramadhani usiku wake. Yeye aliniuliza malengo yake mengine na niyayua malengo yake mengine, maana na baada ya darasa akaja akaniambia, ustadhi, umelikwepa darasa. Akamwambia utakavyo wewe, mimi siwezi kulijibu. Ati Ramadhani pia ufaa kula kitu fulani? Nikamwambia chochote ulohalalishiwa kula malanti, madamu ni halali malanti kukila, usiku wa Ramadhani kula wao, kile tu hakina matatizo, madamu malanti kilikuwa ni na chochote uloharamishiwa kula malanti ya malanti hufai kukila usiku wa Ramadhani. Basi shughuli fupi, short and clear. Kwa hiyo masala ya kufanyiana masaji ndio ya Ramadhani yafaa? Haifai. Na wewe huna saluni la wanawake. Na cha ajabu siku hizi usishangae hayo, wajua sisi ushangaa. Na kuna wanawake haenda kwenye saluni za nani? Wanaume. Kuna kwenda masaji, kama mwanamume atakufanyia masaji wewe mwanamume sawa, lakini pia na kufanyia wewe masaji kizuri zuri, sio upelekwe mikono sehemu nyingine wewe nini ati masaji tu. Pia angalia lile mwanamume mwenyewe ni mwanamume aina gani, sio upelekwe kwa mwanamume tena kawa balaa tena. Na wewe wataka masaji, oa umwambie mke wako akukande au mkande mkeo. Wewe na mkeo hakuna limit, kanda nani saa zote, lakini mtu ana Ramadhani Ukifika usiku mkande na mkandike. Kama ukuelewa tuatie sisi. Haifai. Madhambi ni haramu. Wewe hata hayo matibabu hufai kwenda kutibiwa na mwanamke ila kwa dharura, mpaka kwa dharura. Lakini tu mimi nampenda daktari ule, mashallah, kuangalia huku akakuangalia huku akakuangalia huku, haifai, madhambi. Kama wewe mke wako kwenda kuangaliwa na wanaume madhambi, na wewe kwenda kuangaliwa na madaktari wa kike madhambi. Na ndio mushkili siku hizi. Ukienda wewe Aga Khan kule mwanzo mpaka upimwe pressure, utamnyoshia mkono mwanamke, mwambia mwanadamu hizi zamani wenyewe wakiambia saumu zina nyufa, siku hizi si nyufa, swa zina mashimo. Mwanzo wewe upambana na mwanamke. Haya ni kwa sasa ukiwaambia hamwezi kuweka mwanamke na mwanamume, itakuwa kazi. Kwani si umekuja hapa kwa matibabu tu? Sasa nikija kwa matibabu ndo matamanio huwa sina. Mimi kwa na mwanamke, atole mwanamke ataniambia mashallah pressure yako nzuri, isiwe nzuri na ulonishika wewe. Lazima pressure ishuke. Sasa wewe ukiingia umekewa kijana kizuri kimekupandisha mkono yao, tena kije hukushika kikakufuta namna nini? Ngoja tupime pressure, sijui mara kuweka na zitu huku, mara kuangalia huku. Ile pressure lazima ishuke. Hata kama ilikuwa iko juu, ni wewe uliyoteremsha pressure. Sasa wewe unishike mimi mwanamume wa kisawa sawa, pressure kushuka ni wapi? Au ipande ni hapo palipopandisha? Ndio mzee, sio? Naam. Itabidi siku moja tuje kuzungumzia an-nikah al-ankiha al-mashru'a wa ghairu al-mashru', Ndoa zinaokubalika kisharia na zisizokubalika. Kuna ndoa za kimila. Kwanza huyu ametanganya masala mawili. Sema mtu anafanya dhihaka kumwambia mtu, bwana mimi nimeshakuozesha binti yangu, na yule akamwambia sawa, na mimi nishamuoa. Kukiwa kuna mashahidi ndoa isha, haswa ikiwa yule binti ni bikra. Sasa ni atoe mahari akabidhiwe mke, kwa sababu mambo matatu, thalathatun jidduhunna jiddun wa hazluhunna jiddun. Mambo matatu ukiyafanyia dhihaka huwa serious, na ukiyafanyia serious huwa serious. Yani ukiyatukulia ukweli ni ukweli, na ukiyatukulia dhihaka huwa ni ukweli. Ndoa, talaka na nini? Rajaa, kumrudia mke wako. Hata kwa mwambia kidhihaka, alikuwa ninafanya naye dhihaka, ushamrudia. Sasa talaka, ndoa, ukimwambia mtu njoo nikuozeshe binti yangu, akwambia haya nimekuozesha. Unakuozesha kweli mimi si dhihaka? Mwambia niozesha kweli si dhihaka, nimekuozesha binti yangu kwa mahari utakao kumpa. Na mimi na yeye kwa jibu nimekubali kumwoa binti yako kwa mahari nitakao kumpa. Zengea mahari tumpe, ushaozeshwa. Basi kuna ozeshana namna hii salala. Wewe binti hata humjui, ndo utamjua sasa yuko sawa au hako sawa. Shauri yako, ushaniozesha. Na nini jingine? Talaka, hakuna dhihaka talaka. Mke wangu nakuata. Ah, umeniata? Ah, na wewe jokes, na wewe mimi nikuate wewe bwana, jokes tu. Jokes imekula kwako baba. Hakuna jokes ya talaka. Hakuna dhihaka katika talaka. Na ya tatu kumregelea. Ukimregelea umwambia mmeteta, mwambia si uniregelee, haya mmekuregelea, asante mume wangu, si nikuregelee, dhihaka tu, ndio ushamregelea. Hutaki muate tena. Na yafaa kumwata mtu hapo kwa hapo. Waweza kumwambia nimekuata, ah, niregelea, angalia nitakuandika tena nyingine. Niregelea, ukwambia nimekupa tena ya pili, itakuwa ya pili. Niregelea, oe ilobaki ni hiyo moja, ukiendelea endelea tena nitakuandika tena ya tatu. Niandika, lakini mimi nimekwambia niregelea, nimekuandika tena talaka tatu. Kama kumregelea hapo hapo, mmekuata au umeniata, basi nimekuregelea. Si haba umeniregelea, sio kuregelea, mmekuata. Ah! Amemwata, kamregelea, kamwata. Sasa ilobakia mregelee tena hapo kwa hapo. Waweza wakaregeleana wakatana wakazimaliza hapo hapo kwa ujinga wao. Yaani ujinga maana yake ono. Sasa huyu swala auliza kwamba kuna baadhi ya makabila hujepa mke na wao huona ndio uume, shati mwanzo ufanye nini? Ujepe. Manake kama paka. Paka ukimrushia nyama ataila pale pale, lakini akijepa ile nyama haili. Angalia ajabu, hata paka huelewa hii ni halali na hii ni. We mwite paka, akija mwangushie samaki, hatukuya kenda kala mbali, atakula ajua hii mmepewa. Lakini wewe sahani alafu keti kando mwangalie, hawezi kumla ule samaki kwenye sahani, atamtukua huyo akale huko. Sasa kuna watu wengine mpaka shati amjepe mwanamke ende huko tuko. Sasa wale baada ya kushakuyua huyo ameshajepa huyo, hakuna budi lazima tufanye nini sasa? Na hakumtukua kwenda huko, akasema amekwenda kumhifadhisha suratul Fatiha. Amemjepa kwenda naye uketi huko, pengine akia tayari muone mwanamke utokwa na nyute, maana yake ameshamtia mimba. Sasa wazee waketi sema huyu ashamuiba, ashakuwa wake, fadhali tusuluhishe basi, wewe nenda toa pesa za wazee, toa pesa za mama, toa pesa za baba, alafu Mungu atawabarikia. Nendeni mkaangalie maisha yenu yakiwa mazuri, ndo tumewaozesha. Hakuna ndoa hiyo, hakuna ndoa hiyo, wala haifai kujepa mwanamke ili kwa ajili ndo baadaye upate kuozeshwa. Na wazee yatakiwa wasimame, atakaye kufanya kitendo hichi tutamwadhibu, waeke adhabu, kama ni kupigwa kwa mamboko, kama ni kupigwa kwa vibati, kama ni kupigwa kwa viluia, lakini waweke punishment. Ni kuharibu dini jamanini. Mila haifai kuwekwa mbele zaidi ya dini, na mila ikitawala dini haitambulikani tena. Al-ada idha nasakhat rasakhat, ada ikithibiti hufuta ibada.
Ndio kaona watu kwa ada, uko tayari afinike gari lakini mke wake atembee tupu. Ye gari amelinunulia cover zuri, lakini mke wake hana shuga zuri kwa sababu ya kuandama ada. Kwa hiyo haifai. Na ule mtoto alioingia tumboni hahalalishiki, hata akaozeshwa ule mtoto atabidi hana baba. Si ni huyu huyu ndo alooa, baba alooa ndo alotia mimba. Nimekwambia ile mimba ni koko ya embe iliokotwa na yonda. Ule baba alikuwa yonda hapo mwanzo. Kwa hiyo ile mimba haina mwenyewe, haihalalishiki. Huwezi kuhalalisha mimba. Mimba mwanzo imeingia kisha ndio ihalalishe, haiwezekani. Haiwezekani kuihalalisha mimba. Wajua kuna kitu katika Uislamu ni haramu li'aridhin, waweza kukihalalisha. Yani asli yake si haramu, lakini mathalan hii nguo, hili juba langu ukilijepa, hili juba si haramu. Haramu kwa wewe umefanya nini? Umelijepa, yani umeliiba. Lakini mimi ukoja ukaniambia ustadhi, mimi nilikuibia lile juba, kwambia basi nimekupa sadaka. Automatically limesha kubadilika kuwa lilikuwa ni haramu kulivaa kwa kuiba, sasa limekuwa ni nini? Lakini ile mimba haiwezekani tena, kwa sababu asli yake ile mimba imeingia kwa, haiwezi kuhalalishwa. Huwezi kuhalalisha kwa sababu asli dhati yake ni haramu kile kitu. Ni kama tembo, huwezi kulifanya halali. Tembo hili liulikana Mombasa, kule kwetu tembo ndo huhalalishika. Maanake sisi kwetu sisi Amu kila tembo ni halali, shizi ndo haramu. Maanake ningekwambia mimi pia hunwa tembo, sina ni ustadhi, basi usije tena Shibu kutoa darasa. Lakini kwetu tembo si haramu, kwa sababu tembo ni lile ligemwalo la mnazi, na kawaida likigemwa huwa ni tamu. Sasa likibadilika hatuliiti tembo, likigemwa ndo huitwa tembo, likibadilika huitwa nini? Shizi. Kwa hiyo kusikia Amu ukimwambia fulani ule upiga shizi, lakini ukisikia mashallah ustadhi hapiti hapa paka anwe tembo. Ule ustadhi wetu wa Shibu ule wetu huna na tembo? Huna sana tembo, lakini tembo la Kiamu si ile la kwenu Mombasa, lakini Casablanca. Umefahamu ha? Sasa tembo hili la kugemwa huhalalishika likibadilika, mwanzo huwa ni halali, kisha badilika likawa shizi, kisha likabadilika likawa nini? Siki. Lakini sasa hapo likiwa siki ni halali, subutu linwe. Hata mlevi aina gani mpe siki uangalie kama hanguki. Fanya matezo na siki wewe. Huko. Sasa kitu ambacho kwamba ni najisatul aini chenyewe ni kama mbwa, muogeshe bahari utakayo tatahirika, kwa sababu ye mwenyewe ni najisi. Naam, nafikiri hapa tulipofika tosha. Mimi nimezungumza kwamba ni lazima wazazi walikamie na mashehe walizungumzia kwa sana, lakini kuna ada ni lazima zipigwe vita. Mathalan huku kwetu sasa hivi imekuwa lazima kwenye harusi kuwe kuna na kunyoza. Haya mambo yalikuwa hakuna. Yaani mtu akioa, akitaka kuoa henda akanyolewa wapi? Kwa kinyozi, si ndio? Maanake sisi wakati wetu mwambie mtu naenda saluni umemtukana. Saluni endao nani? Mwanamke. Lakini siku hizi wanaume pia enda saluni. Sasa zamani mtu akitaka kunyoa atakwenda kwa kinyozi, lakini siku hizi imekuwa mtu akitaka kuoa lazima kinyozi aye nyumbani, kisha kuitwa na wenye kupiga ngoma, kisha kuitwa na wanawake, kisha wanaume waimbe, wanawake waitikie, wanawake waimbe, wanaume waitikie, kisha kutezwe, wanaume wateze na wanawake wateze, na wote wakatisha ziuno. Hatuisi mume ni upi wala mke. Si twajua ngoma ya kuketeza ziuno ni ya nani? Lakini siku hizi wanaume ndio mahodari kuteza kiuno. Kisha mtu huitwa mwanamume, si mwanamume. Ukimwona mwanamume ukatisha kiuno si mwanamume, ana walakin. Manake Mungu amemjalia mwanamke akatishe kiuno kwa sababu amemwekea sehemu ya kuwekwa grisi mpaka kile kiuno kiwe laini. Ha, wewe kiwe kwa wapi grisi mpaka kiuno chako kwa laini? Sio tu sisi mushkili tuko. Sasa imekuwa ni ada mpaka imekuwa watu hayawatatizi. Yaani mtu kufanya harusi akanyoza ni kama amefanya jambo la nini? Nalo ni madhambi mabaya. Wajua mimi husema kitu kimoja, Afadhali ufanye dhambi kwenye dhambi kuliko kufanya dhambi kwenye ibada. Harusi, kuna mtu anayekataa kwamba harusi ni ibada? Jibuni. Au nyinyi ndio kuoa tu kwamba kuoa kwamba mimi nimefika miaka 15 lazima mpewe demu? Harusi ni. Sasa wewe fanya madhambi kwenye madhambi, lakini wewe ndio kufanya madhambi kwenye, ni hatari zaidi. Sijui mmenifahamu hapa? Sijui mmenifahamu? Yaani wewe hukuona mahala pa kufanya dhambi ila kwenye sherehe ya harusi. Wewe ni mkorofi aina gani? Kwa sababu sherehe ya harusi ni sherehe ya ibada. Sherehe ya ibada lazima ifanyike ki ibada. Sasa imekuwa ni ada siku hizi tena, wasivyokuwa na haya na heshima na dini, mpaka na warekodi waambie Mungu tumefanya na tuwaonesha watu kwamba sisi twafanya. Angalia jeuri hiyo. Lakini subirini na nyinyi, fantadhiru inna ma'akum minal, subirini mtaona zibati. Kisha watu watakuja kulalamika waseme walipata hasadi. Hawakupata hasadi chochote, wamepata kibati cha Mungu. Siku mbili tatu kama mwanamume na mke wamekosana. Wasisingizie hasadi. Kila mmoja ajihisabu nafsi yake, alikosea nini katika kuifanya ile harusi yake. Wallahi, kila anayefanya harusi akamkhalifu Mwenyezi Mungu kwenye ile harusi, asubiri dhiki, asubiri kero, asubiri shida, asubiri kutokuwa na furaha katika harusi yake. La mahala, leo au kesho atakuja pate mgongo wa kisawasawa, ikiwa hakutubia, hakurudi kwa Mola wake kisawasawa. We furahi na watu watakusifu, ah, mashallah, wewe design yako ile ni mpya ulioitoa. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim wa balagha rasuluhu an-nabiyul karim. Sadaqa rabbuna dhul jalali wal ikram. Allahumma anfa'na bil Qur'an wa ummana bil ghufran wa waffiqna lil ihsan. Allahumma ij'al al-Qur'ana rabi'a qulubina wa jala'a humumina wa ghumumina wa kashifa kurabina wa ahzanina wa kafaratan li sayyiatina wa nawwir Allahumma bihi basairana wa absarana. Allahumma dhakkirna minhu ma nusina wa fahimna minhu ma qarana وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على النحو الذي يرضيك به عنا واجعله حجة لنا لا حجة علينا وشاهدا لنا لا شاهدا علينا وانظر برحمتك إلينا. اللهم واشفي به مرضانا وعافي به مبتلانا وارحم به موتانا وأحيانا واجعله حجة لنا لا حجة علينا يا رب العالمين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Amma ba'du, jana tulielezea tukafika katika, tulionesha kwamba aya za Qur'ani imma utazipata ni muhkamatun hunna ummul kitabu wa ukharu mutashabihat. Ustadh Hassan, kama ni kiti pia ndo huku mbele, mweteni kiti. Wa ukharu mutashabihat, mtukulie kiti kijana mmoja, tukue kiti. Wa ukharu mutashabihat, hawa katika walimu zetu waliotusomesha haya tuyanenao leo yametoka kwao. Mwenyezi Mungu awabarikie, Mwenyezi Mungu awape afya. Sisi tumefundishwa kuheshimu walimu zetu na kuwapa haki yao kila. Na hili tokamana na Imam Ali asema, ana abdun man allamani harfan, mimi ni mtumwa, niko tayari kuwa mtumwa kwa alionifundisha harufu, jage kufundisha sura. Na huyu katika walimu mahodari wa kufundisha Qur'ani. Mwenyezi Mungu atuwekee inshallah na atubarikie. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatutahadharisha katika hii aya, akatuambia kwamba kutakuja watu kama hao ni ahlu zaighi, ni watu waliopotea. Na tukasema Mungu hampotezi mtu, ukipotea hukupoteza. Walladhina ihtadaw zadahum huda. Angalia Mwenyezi Mungu asemaje, waliojipa uongofu Mungu aliwazidishia. Na kwenye aya akatuambia falamma zaghu azagha Allah, si mtaka kupotea, hapoteani. Ukitaka uongofu Mungu hufanya nini?
Hukuzidisha. Na ajabu, hakunena walipopotea aliwazidishia. Mungu hakuzidishii upotevu, ule ule na ukutoshe. Lakini walipoongoka Mwenyezi Mungu aliwazidishia uongofu. Subhanallah, subhanallah. Kinyume, binadamu ukimfanyia zuri atakwambia asanta, ukifanyia ovu hakwambii, hatakwambia yani neno moya. Atakwambia asanta sana bwana, unifanyia yao. Mmekufanyia zuri, asanta tu peke yake. Nimefanya baya, Hivyo ndio, hiyo ndio aljazao lisan bila ila lisan na aya kwa hiyo. Lakini Mungu Mungu zuri hukupa marefu na baya pale pale lile lile lako na likutoshe. Wallahi Mwenyezi Mungu ukitaka kumpima usimpime katika mambo mingi, pima muamala wako na mwendani wako, angalia wewe na Mola wako. Mwanadamu ukimkosea, ukimwomba msamaha, yule ambaye kwamba roho yake sana safi atakwambia okay brother, hakuna neno. Clean heart, roho safi, hakuna neno. Lakini hatakwambia kwa vile umeniomba msamaha leo lazima tufuturu pamoja. Haitokei hiyo. Hiyo si aba akakusamehe. Lakini Mwenyezi Mungu ukimwomba msamaha ndio hukupenda. Ajabu. Ule aomba lallah afrahu bitawbati abdi, Mungu hufurahi. Yani Mungu hufurahi aswa. Mwanadamu hukukubalia, mwanadamu afurahi, hukukubalia tu. Lakini awe sasa ana furaha, rafiki yangu bwana huyu, huyu ndo nimpendaye. Okay, sawa sawa boss. Sawa yamekwisha bosi. Na wewe kila ukiendelea, sawa boss, lakini kwa roho safi bwana, huna tena kitu. Bwana nikwambia nini sasa? Au nikufungulie? Bwana angalia, hebu arudishe tena nyuma. La haula wala. Lakini Mungu kila ukimkariria, huzidi kuona raha. Subhanallah. Mwanadamu ukimwomba usiendelee tena. Yaani mwanadamu atakwambia boss, ukipata chochote Ramadhanini angalia na mimi. Hayarudi tena, mwambie boss umesikia? Usikie balaa. Lakini Mwenyezi Mungu apenda, ya Rabbi, mambo bado mazito. Ya Rabbi, ya Rabbi, ukwambia wewe ya Rabbi, ya Rabbi mimi kuomba wewe. Ndio Mungu apenda hilo. Mungu apenda kutiririwa. Unajua kutiriri? Kumkera. Yaani Mungu apenda kukerwa. Mwanadamu apendi. Hakuna mwanadamu hapa. Hata babako. Mara ngapi kwani mimi nduko? Hakuna mwanadamu asochoka na utiriri. Hakuna. Usisikie. Ila ikiwa mwanadamu ule amefungamana na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Ajua hii ndio sifa. Kama Mola wangu apenda kutiririwa, kwa nini mimi nikasirike? Kwa hiyo kuna waja wale wa Mungu, kila lile Mungu alipendalo na wao wafanya nini? Walipenda. Wale waja wa Mungu kila na ndio kawaona hawachoki, waja wakipotea yeye uko tayari kuwaongoza. Sio waambia bana basi bana, kisongozwa na Mungu kiumbe, hiyo si kazi yake, mimi nitajua iye, mimi kazi yangu ina alaika illa mpaka kufa kwangu. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tutahadharisha kwamba jamanini, kuna aya ndani ya Qur'ani, kuna watu watakuwa ndio pato lao hapo, lakini watazifuata aya gani? Anena fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtighaa alfitna, kutafuta fitna. Yabghunakumul fitnata ay yatlubuna halakum, yani wao si kwa watafuta fitna, wataka kuwafitinisha nyinyi. Lengo za kuzifuata zile aya zile, maana yake ni hivi bwana, nyinyi hamjafahamu, ili kuwatilia fitna. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndo akatutahadharisha, akatwambia jamanini, msizifuate aya kama hizo, hamuwezi kuzielewa maana yake, hamuwezi kutambua makusudio yake. Nyinyi kuweni kama wale ambao kwamba ni arrasikhuna fil ilmi, kazi yao husema vipi? Kullun min indi rabbina, yaquluna amanna bihi kullun min indi rabbina wama yadhakkaru illa ulul albab. Naam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana mambo ameyaweka, twataka sisi tutumie akili yetu kwa kumwamini Mwenyezi Mungu bila kuangalia kwa nini, kwa nini.
Lau utatumia akili yako utapotea katika kuliangalia lile jambo. Kwa mfano, sisi tuna, ukienda hija kuna majiwe mawili. Ukienda hija kuna majiwe mawili. Jiwe moja henda ukalifanya nini? Henda ukalifanya nini? Ukalibusu. Wale ambao hawaenda inshallah Mwenyezi Mungu ajalie wende, na ambao hawalibusu wakaenda Mungu ajalie walibusu. Lakini nakupa wasia, kumuudhi Muislamu ni kubaya kuliko kubusu jiwe. Umenifahamu hapa? Kama hutoweza kulibusu lile jiwe ila umuudhi Muislamu, usilibusu, na thawabu za kulibusu uta. Kuna watu jamanini huandika na mbavu pale, taki kujua nini atakajiwe. Utapoteza jiwe, unapoteza na thawabu, unapoteza na upate madhambi. Kumuudhi Muislamu ni kubaya zaidi kuliko kwenda kulibusu. Na ndio ukaona wakati wa Hajjatul Wadai Mtume swalla sallam alikuwa anaweza kuambia jamanini, fanyeni, nipeni. Alishiria tu kisha akabusu mkono. Tena hata si mkono, alishiria fimbo, kisha ile fimbo ndo akaibusu. Kutuonesha sisi kama huwezi kwenda kulibusu, fanya nini? Sheria. Ukishakushiria baadaye ufanya nini? Kama ulopata. Lakini kuna watu hawataki kujua shauri, tena uweka mkono namna nini, utafikiri kupasua maya, akitoka yeye hana breki, shauri yake alokuambia una mimba utazaa kwa yu, shauri yako. Haitakiwi. Tutungane. Kila ibada ya hija ukiweza usimuudhi mtu ni bora zaidi. Sasa kuna jiwe tumeambiwa ni sunna kufanya nini, na kuna jiwe henda tukalipiga kwa nini? Sasa nene, mambo gani hayo? Jiwe busu, jiwe piga mawe. Wewe usiandame akili yako, andama alokuambia fanya hili. Na ndio Sayyidina Umar aliposema maneno yake maarufu kusema, wallahi ya hajar inni a'lamu annaki hajar, annaka hajar, mimi najua wewe ni jiwe. Azungumza na Hajar al-Aswad, walau annani ma ra'aytu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yuqabbiluka ma qabbaltuka, lau mimi sikumuona mtume akikubusu, ningekubusu wapi mimi? Mimi najua wewe hunufaishi, wewe hudhuru, yani wewe huna manufaa yote wala huna madhara yote, lakini mimi nakubusu kwamba mtume alikubusu. Sayyidina Ali akamwambia la, bal tanfa wa tadhuru, bali hili jiwe unufaisha na hili jiwe udhuru. Yani Mwenyezi Mungu ameandika manufaa kwa hili jiwe na ameandika madhara kwa hili jiwe. Akamuuliza kivipi? Akamwambia hukumsikia Mtume swalla sallam asema litamshuhudia kila yule ambaye kwamba atakuja alibusu au alishirie. Manufaa si manufaa? Lakini nditakalo katika haya maelezo ni kwamba Sayyidina Umar bas Mtume ametaka tubusu, busu. Lakini ukienda vile, kwa nini nilibusu? Lina nini? Ibada nyingine zimewekwa ni taabudia, yani wewe ufanye tu ibada, Mungu ametaka, ametaka. Kiketi, kwa nini? Mbona kwa nini sujudu? Kwa nini rukuu? Utaumiza akili, mwishowe hutofanya litakiwalo. Na ukiona mtu mara nyingi ana tabia hii, mbona kwa nini, mbona kwa nini, ni katika mambo ya dunia, ni mambo ya dini tu. Lakini mambo ya dunia akiambiwa unena samina wa hapana. Nitakupa mfano. Simeona ile saa? Hizi saa. Ile 12 baada ya 12 ni namba ngapi? Ni nani? Moja baada ya moja. Sasa saa mbili. Wewe Mswahili umeweka mbili. Mimi ukija kwangu huoni mambo haya. Tatamka iye mbili mimi na nene nane, sikujidanganya mimi mwenyewe. Mimi huona pale ile ngapi ile? Nena ni nyinyi mpaka misikitini tunayo. Ile ngapi ile? Lakini wewe ukiulizwa saa ngapi utanaye? Sasa 2 8. Hakuna aloketi kwa nini mimi nene nane? Mambo ya kidunia wao wakiambiwa samina, tulikuwa akili zetu tukipingana na ya Mungu huwa iye kwa nini? Mungu akanena ngoja mtakuja muambiwe mbili muite nane na mtaita. Mimi huji kwangu ukakuta mbili ni nane. Saa zote mnaambia ustadhi, saa zako udangamaniza watu. Kudangamaniza kivipi? Mimi naona sijui kwani wewe ile wewe huita ngapi mbili? Sasa saa mbili.
Lakini sasa unajua si ile sasa ukisema bwana utasema sijui ngapi tu. Kamwambia ni wewe, mimi si mzungu, mimi ni Mswahili, mimi nitanena sasa saa 8, saa 8 kasoro dakika 20. Wewe kama utanena saa 2 kasoro dakika 20, hiyo ni saa ya kwako. Sasa umeona ni kuonesha kwamba kuna mambo wewe hayakubali, hutaki mambo ya kuketi msemaje, ku argue, sio? Yaani hutaki kujadiliana, hutaki kubishana, hutaki kujua kwa nini, kwa nini, ni hivyo, ni hivyo khalas. Lakini mambo ya Mungu ndio utataka. Tadh ili jua likizama endawa, kwani likitoka latoka wa kule litokako ndipo linazama. Khalas. Wewe jua kuna mahala limetoka na likizama kuna mahala litafanya nini? Takwenda basi. Lakini utaka kushindana na akili, utafikia mahala kisha uwe mulhidi, utoke katika dini. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tutahadharisha, kwambia bwana, wale wenye imani wasema aya zozote ambazo kwamba akili haiwezi kufikia. Jamani, haya maelezo yote ni katika kuielezea ile alif lam ra. Kwa nini siwe na tafsiri? Hizi ni aya zaitwa ni ayatun mutashabihat. Kufika kaf ha ya ain sad, maana yake ni nini? Nena Allahu a'lamu bimuradi, Mungu ndo ajua. Lakini Mwenyezi Mungu hakuitaja mpangilio hunu ila kuna maana, ila kuna na kuna watu wana tabia kwenda kuziandika hizi, kuandika kaf ha ya ain sad ha mim ain sin kaf, akaziandika nyingi kadhaa mara kadhaa kadhaa kadhaa, kisha akaenda akamwekea mtu chini ya mlango. Jamaa kisha kuiona, merogwa mimi. Alikwambia umerogwa wewe nani? Alikwambia kaf ha ya ain sad kazi yake kuroga watu ni nani? Wajua watu wengi huiroga wao wenyewe, wao wenyewe kwa itikadi yao wao wenyewe. Mimi niwaambie kitu hamtoamini. Kuna watu hawakushikwa na corona, lakini kuwa walikuwa waogopa corona, wakaona wao pia wameshikwa na nini? Mimi corona kidogo ilinishika, ehe. Lakini pale nyumbani nikatengezea tengezea. We wauliza waliokwenda hospitali watakuelezea corona ikikushika huwa vipi. Lakini ule uoga waliokuwa nao, basi tu siku moja pua moja imeziba, tayari corona. Na kuna watu walitoka na mafua yao, hataki jua, twende. Wewe enda kazini, mambo kazi, au keti nyumbani kutaketika. Tuko sasa. Kuna watu waamini kuamini kwamba kullu min indi rabbina, mimi naamini kwamba zatoka kwa Mola. Wajua huko kuamini kwetu sisi kuna watu waamini hii Mungu amesema, Mungu amesema. Sio kila atao jambo huwa hata kwa Mungu, lakini shani ni wewe kuata Mungu amenena. Na si lazima, kuna watu wameata jambo baada ya kujua madhara yao. Kuna watu hawanywi pombe, ukimuuliza kwambia bosi, hakuna kitu adui, hakuna kitu kibaya kwa ini. Manake hakuna hata wanaokunywa tembo. Kuna mtu atakwambia tembo haliharibu ini. Hakuna kitu adui kwa ini kama tembo. Lao wale wanao tembo wataomba daktari watie kamera pale anapokunwa waione lile tembo lina kazi endao kufanya kwenye ini, wallahi hanu tena. Lakini kuna watu waliacha na si Waislamu, sababu ni hii, walipoona namna gani tembo la athiri ini. Sasa kuna na Waislamu walipoenda kusoma, wale watu walioelezea kutahadharisha madhara ya tembo wakasema kumbe baya, mimi sinywi tena. Sasa huyu ameata, lakini ni kwamba Mungu amekataza, kwamba daktari kansema, daktari amesema kumbe mbaya. Kama leo zamani kuna watu ya akhi, kila wakimaliza kufanya vitu fulani watafute wanawake, lakini sasa kuna na ukimwi, huogopa baba kuna na ukimwi. Sasa ameatazina kwa ajili ya Mungu, ameatazina kwa ajili ya ukimwi. Sasa shani ni wewe kuata ukawa Mungu hataki. Kwa nini? Kuna madhara, kuna testi, kuna ladha, kuna mabaya. Mungu hataki. Mimi sitaki kujua kuna natija itakayopatikana kwa hili nitakalokufanya. La, Mwenyezi Mungu amefanya nini?
Amekataza. Allahu amaraka bidhalik, ni Mungu amekuamrisha? Naam, Mungu ameniamrisha. Kama Mungu amekuamrisha, bismillah. Ni Mungu amekataza? Naam, Mungu amekataza. Kama Mungu amekataza, khalas. Lakini kuna madhara gani ustadh? Nini madhara yake ni nini kama haina madhara? Umeona sio? Sijakwambia usiulize hikma ya mambo, lakini shani ni kuamini kwamba alokuumba wewe amekukataza lile jambo. Kuna tofauti. Tofauti kwamba angalia wakati wa Ghazwat Khaybar, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliposema jamanini, khalas, khamri hivi sasa imefanya nini? Aya ya khamri, innamal khamru, mpaka mwisho wake iliteremka wakati Mtume uko Khaybar. Ya akhi, watu walikuwa tayari vile wanahamu, manake jamaa zamani halikuwa hakuna kitu kama shizi, wapige shizi wandakaingia zitani fresh fresh. Na Saidina Umar alikimtilili Mtume, ya Rasulullah, mambo la takrabu salata wa antum sukara, tutaweza sasa? Kuna tembo lingine ukinwa hapo kwa hapo, kuna lingine ukinwa la tukua baada masaa fulani. Msije nikaeleza maelezo yao kana ustadhi alikuwa akizipiga. Nasoma ile yani yale maelezo yake. Kusoma si vibaya, kutumia ndio baya. Sasa sema watapiga hii haiko strong. Umepiga alasiri ndo tayari imekushikashika. Sasa ule nitakuwa kama yule bwana. Kuna bwana mmoja alikuwa ni mraibu, ni imamu ya msikitini, lakini na ni mraibu. Sasa ana tabia, yani yeye si mraibu kwamba huvuta haswa sigara, lakini akimwona mtu huvuta mwambie hebu mpa na mimi pafu moyo, akajaribu. Sasa kuna vijana uketi karibu na msikiti. Sasa yeye akiwa ametoka nyumbani ya msikitini, wale vijana wamesumba, mwambie hela pana mikatiti. Sasa wale jamaa wale vijana huwaudhi ile tabia, wakanena ngoja kesho tutamtolea hini sigara, tumtilie bangi huyo, taata kuomba. Ile yao wakawasha ile sigara, wakavuta ile sigara, sasa imefika kwenye bangi. Sasa ule akaya na alikuwa amechelewa siku hiyo, akaona mambo ya kupiga pafu tatu nitachelewa, watampiga moya kamoya kakupiga. Sasa kumbe mbangi ile zikaanza kulepuka. Sasa akiingia kwenye msikitini akaanda jamaa kaona hiyo mbona mpya hii? Mbona na hazunguki, hawaambia istau istau. Jamaa kawa wametia shaka, huyu leo niko sawa huyu au? Akaanda Allahu akbar. Mbona maadhi mapya huyu, siku zote swala akifunga chap chap yo. Akasoma na maswala kwenye magharibi, ikifika walallalin, watu amin, bado haijatoka ile yenyewe walallalin, watu amin, haija walallalin, watu aliwazungukia walallah. Mekuwa kama shangilia, jamaa alimpiga kofi, hey, banki zako kaeke kando huko. Sasa unaona waweza kwa wewe sasa kina Sayyidina Umar walikimwambia Mtume swalla sallam, ya Rasulullah, fadhali bwana utuweke wazi tujue lafaa au sisi to zingine bwana uchelewa kutushika, huyu alikatushika tayari tuko ndani ya swala, ikawa sasa nzituko tena. Ndo wakati wa vita vya Khaibar ilipokuja, jamaa wamepika nyama za punda, pika nyama za punda na shizi, na ajabu walaji tembo na nyama. Kwa sababu wajua kwa nini wale walaji tembo? Weangalia mahala pa kuzanywa tembo lazima ndio utakuta kuna kufanya nini? Mituro ile sijui ngula mituro, nyama sampuli sampuli wewe. Wajua kwa nini? Nimewambia tembo kazi yake henda kuingia kwenye nini? Sasa ile nyama wanaokula katika kuna tembo, ili tembo ikapambane na nyama ile walokula isipambane na nyama yake yeye, kwa sababu tembo halikubali lazima lile nyama.
Tembo halikubali, lazima lile nyama. Sasa mahodari katika kunwa tembo ni wale kabla hawana tembo huagizia nini? Nyama. Na wewe ukitaka kulijua, mwambie mtu akupe tembo alafu tukua nyama mbitu itie. Angalia namna inavyoifanya baba. Au ingia kwenye YouTube andika we madhara ya tembo, wallahi utaona kitu Mwenyezi Mungu kumbe habahatishi katika kukataza. Wajua madaktari waweza kukataza kitu kwa kubahatisha tu. Kuna watu wamekatazwa za sukari huilia kama sio na hawajajaliwa kudhurika. Kwambia mimi nilikuwa na mzee mwingine Malindi na kumbuka yao, Mungu amrahamu. Aliambiwa, bwana wewe hufai tena kufunga, sukari yako mbaya. Akamwambia daktari, imechelewa kuya sukari hiyo. Sasa mimi nitamani nini? Kwani kifunga? Akamwambia ukifunga waweza kukosa maisha. Kama afadhali nikose maisha kwa kufunga kama kukosa maisha kwa kula. Sitakuwa mmekufa, mmekufa na mimi nimefanya nini? Kama kufa na wewe umepaliwa. Tena pengine umepaliwa chakula umekwenda kukijepa. Haya. Alhamdulillah. Basi alikifunga kila Ramadhani, akanambia ustadh, hama daktari hunenea tu. Mimi ati nimekatazwa sifunge takufa. Hiyo mwezi 28 mimi. Siafa. Au hufa mwisho wa Ramadhani. Wajua saa nyingine na sisi pia tukiambiwa lile jambo pia huli expand tukalifanya kubwa. Lakini saa nyingine Waswahili wana msemo mzuri kwambia kula jahili salama. Kuna watu tembea na sukari na hawajui kama wana maradhi ya sukari. Ha? Eh? Kuna watu hutembea na maradhi ya sukari na wao hawajui kamwe kama wana maradhi ya sukari. Na kuna watu siku akisha kuambiwa tu yeye na sukari, khalas. Itapanda ya ulimwengu mzima, hata si ya Kenya tu, ya ulimwengu mzima itapanda kwake. Mungu atusalimu salama. Kwa hiyo uhodari ni wewe kuamini lililoelezwa na Mungu bila kutaka hoja, bila kutaka kujua hikma, bila kutaka kujua sababu. Narudia tena, hujakatazwa kutaka, lakini isiwe baada ya kujua kumbe kweli ni mbaya, kama ilikuwa si mbaya. Sasa tufaradhie tembo halina madhara yoyote, riba haina madhara yoyote, lakini Mungu tu ameikataza. Manake lau nikaja nikakuelezea madhara riba, wewe hutofanya tena. Na wallahi wallahi hatokei mtu alotokuwa mkopo wa riba akaishi kwa raha, haitotokea. Na kuna watu wamekopa mkopo wa kawaida na hata habari hana. Kwa sababu gani? Huu umekatazwa, hunu haujakatazwa. Haliwezekani wewe ufanye jambo limekatazwa na upate amani katika nafsi yako. Haiwezekani, halitotokea. Labda iwe ni urongo. Mungu hajajalia furaha katika maasi. Na dalili hata ule alofanya maasi yote baadaye lazima kindia moja au nyingine, maadamu ana chembe chembe ya imani, aje mambo gani alilofanya, ajute, asikitike, ahuzunike, kusema Mungu subhanallah. Kama ana imani lazima. Fa amma alladhina fi qulubihim zayghun fayattabi'una ma tashabaha minhu. Sasa ndo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akatwambia ma tashabaha minhu faaminu bihi, ya zile aya ambazo kwamba ni mutashabih mwatakiwa muziamini. Hadithi yenyewe kwa ukamilifu asema innal qur'ana lam yunzal liyukadhiba ba'dhuhu ba'dha, Qur'ani haijaja igongane. Maana yake hakuna katika Qur'ani aya za gongana, ni akili yako wazigonganisha. Sijui hapa mmenifahamu vizuri. Ni wewe akili yako utakwenda kuzigonganisha, lakini Mwenyezi Mungu hajaleta aya zikanushane, aya hii ikanusha hii, aya hii yapingana na hii, hakuna. Ukiwapata walobobea katika Qur'ani atakwambia hii makusudi yake ni kadhaa na hii makusudi yake ni kadhaa, hii lengo lake ni kadhaa, hii lengo lake ni kadhaa, hili ni kwa huyu na hii ni kwa huyu, akakuwekea hichi chake na hichi chake. Na ndio Mwenyezi Mungu akatwambiaje, walau kana min indi ghairi llahi lawajadu fihi ikhtilafan, ingekuwa Qur'ani yatoka si kwa Mungu mungepata kuna mgongano mkubwa.
Kwa miaka mingapi sasa hujasikia aya hii tuibadilishe, haikubaliani na zama hii? Niletee aya moja ambayo haiwezi kuwa ni .com. Qur'ani yakubaliana na zama, yakubaliana na chama, yakubaliana na wakati, yakubaliana na muda, yakubaliana na sehemu. Hakuna ati aya hii yatakiwa Kenya, aya hii ya Kikanada. Haa. Kila mahala aya ile utaiteremsha vile alivyotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu yateremka kwa yule alopanga hizi zama. Na ndio ikawa peke yake Qur'ani itakuwa ni miujiza na ni manhaj. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala umma uliotangulia aliwapa manhaj, syllabus, akawapa na miujiza. Hakuna katika mitume waliotangulia kwamba vitabu vao ndiyo miujiza yao. La, miujiza walikuwa nayo mingine na syllabus ni nyingine. Ila umma kama hunu miujiza ni Qur'ani na manhaji ni Qur'ani. Kwa muda mmoja Musa na kitabu na Musa na nasimbo, Isa na kitabu na Isa na kuhuisha. Lakini Mtume Muhammad alionayo ni hiyo hiyo Qur'ani. Ukija syllabus ndio manhaji maita ni Qur'ani na miujiza ni Qur'ani. Ni miujiza katika matamshi yake, ni miujiza katika mipangilio yake, ni miujiza katika harufu yake, ni miujiza katika kutamka kwake. Ndiyo kitabu peke yake. Kuna watu wamekihifadhi na hawakijui hicho kitabu ni kipi. Leo nendeni ukaangalie, kuna watu wale waitwa, manake kuna abnormal, kuna na wale watu ambao kwamba dhu i'aqa aqliya dhihnia, yani akili wewe sasa hivi sasa zungumza naye jambo kisha akakuuliza, ukamuuliza vipi, mmekuuliza kuhusu nini? Mimi na wewe tumezungumza kuhusu hilo, hamo kamwe. Na ameihifadhi Qur'ani mwanzo mpaka mwisho, utashindwa yuhifadhi vipi? Watoto wadogo wamehifadhi Qur'ani. Kuna watoto wamezaliwa wamehifadhi kutoka kwenye tumbo la mama, kwa sababu mama saa zote ni Qur'ani. Siku hizi watahifadhi nyimbo za kina Diamond na nini, kwa sababu ndio ziwashwao saa zote. Mama ameketi. Wewe mama mwenye mimba usione ukiketi na simu ile ukafungua nyimbo wasikia wewe, alio tumboni wasikia zaidi kushinda wewe hapo. Kule kwetu Amu kuna kijana alizaliwa kawahulia punda. Wenyewe akaona amerogwa huyu kijana. Vipi? Kamwambia nyinyi jiranini mna punda hapo eh? Sasa alikuwa atakalia kama malaika. Punda saa zote ulie hapo kwao. Kijana ndani ya tumbo yuwasikia zaidi kushinda wewe mama. Wajua Mwenyezi Mungu amejalia watoto wadogo kwa kusikia ni zaidi kuliko kuona. Na ndio ukaona kijana kitoto, mama tu ameingia nyumbani kikaanza kulia, hayamuona. Na pengine ndugu yake uko na yeye lakini hajamsikia sauti ya mama kuliko yule kijana mdogo. Kila miaka ikenda huzidi kupungua nguvu ya kufanya nini? Ya kusikia na kufahamu. Na kufahamu. Wajua mtoto mdogo yufahamu kushinda wewe mtu mzima. Wajua kuna kutambua na kufahamu. Kufahamu kitu kando na kutambua. Kutambua kama kijembe cha kata, haa. Lakini kufahamu kwamba umempokonya yufahamu. Sijui hapa mmenifahamu tofauti yake. Yeye kujua hichi nini kijembe, na kijembe hatari yake chaweza kufanya nini? Hatambui. Lakini ukimpa kijembe na ukampokonya kijembe, au yuwafahamu ulimpa na yuwafahamu amefanya nini? Sasa pale mtoto akija, baba baba, hey, kanzu yangu mwenyewe toka na ujuma mpya. Kesho ingia mwite baby, sweetie, haji. Kwa sababu gani? Yuwafahamu kuambiwa a. Ile yuwafahamu yeye. Sasa hata mtoto yuwafahamu kukushinda wewe. Wewe waweza kufanyia mambo ukaona mtoto kuangalia ukaona hana neno. Kwani nyinyi hamuoni watoto wadogo hata kutembea hawezi, mara cha igiza kusujudu? Nalo mpa mazoezi. Basi na mambo mengine usiokafanya mbele ya watoto wadogo baba. Waelewa sana watoto wadogo sana.
Nenda kasome ilmu al-atfal, ilmu ya watoto wadogo, utaona ajabul ujab, mambo ya kushangaza akili. Nani aliwapa ujuzi huo? Allah. Allah ndio aliwapa ujuzi namna hiyo. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam asema Qur'ani haijaletwa lengo ni kutanguana na kupingana baadhi yake kwa baadhi. Fama araftum minhum fa'malu bihi, mukijuacho kwamba maana yake kifanyeni kazi. Wama tashabaha minhu faaminu bihi, ama kinachowadangamaniza kuwa hii sijui maksudi yake nini, kiamini kwamba chatoka kwa Mungu. Naam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huamiliana na sisi namna sisi tunavyoamiliana na yeye. Wewe ukitaka kuamiliana na Mola wako kwamba kila kitu ni lazima ukijue undani, na Mwenyezi Mungu hawezi kukufungulia ila kwa kadiri ya ule muamala wako wa, lakini ya Mungu mimi nimekiamini, na ndipo pale wafungukiwa haraka, wafungukiwa haraka. Ni kama yule mwanafunzi, walillahi almathalul ala, amekwenda skuli, kila anaosomeshwa yeye alihifadhi, lakini mwingine hungoja aambiwe hizi huja kwenye mtihani au haziji. Si ndio kuna wanafunzi namna hiyo bwana? Ile inaonyesha mara nyingi zitakaokuja nzipi, maana kuna zingine hapa kama haziwezi kuja. Zile alizoziata ndio baadaye ufanya nini huya, kisha akasema sikudhania wallahi kama tena zile kwa hiyo tena mimi nilikuwa nataka kupitia zile. Wewe maadamu umesomeshwa, jua possibility ya kuweza kuja kwenye mtihani iko au hakuna. Sasa maadamu zatoka kwa Mungu, khalas, mimi naziamini. Naamini vipi? Naamini ala muradillah, vile atakavyo yeye Mwenyezi Mungu. Amanna billah wa bima jaa anillah ala muradi la, kwa matakwa yake yeye alivyotaka, sio kwa kupekua kwangu na kwa kuelewa kwangu na kwa kufahamu kwangu na kwa kutambua kwangu. Ukiwa namna hiyo, Mungu akusubiria mpaka ufikie pale utakapofikia. Ukifikia ndipo atakupa, ukikosea umefeli wewe mwenyewe. Nilokosesha mimi? Ha? Mimi nilikwambia kubali, wewe ukanena angoja mwanzo nijue. Ulipokwenda ukajua haya ni mtihani umepewa, umejua sivyo, kosa la nani? Sasa mimi nimekulekeza bwana, barabara hii fuata hii moja kwa moja itakupeleka mpaka Likoni. Kisha ukasema ya nini fuate hii mbali, angalia nitaangalia angalia shortcut hapa, kishtuka wewe uko zako Shimanzi huko. Kosa la nani? Kosa la nani? Mimi nilokupoteza, usiniambie lako. Kosa la nani? Jitaje wewe mwenyewe. Mimi nimekuelekeza njia nzuri, lakini wewe ukataka kutumia akili yako ikakupeleka Shimanzi. Sasa kosa limekuwa la nani beka? Usiniambie lako. Wama rabbuka bighafilin amma ta'malun. Tilka ayatul kitabi. Mwenyezi Mungu baada ya kusema alif lam ra atuambia tilka. Tilka ishara ya kuonesha baada ya alif lam ra. Sasa ndo tuingia katika kuifasiri. Kwanza tumejua kwamba alif lam ra ni katika ayatun mutashabiha. Sasa tilka, Mwenyezi Mungu atuambia tilka, hicho au hiyo, ayatul kitabi, yani tukueni ni katika aya za Qur'ani. Almubin, chenye kubainisha haki na batil, chenye kubainisha kinachokufaa na kisokufaa. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hii Qur'ani mara huita kitab, mara huita Qur'an, mara kutasikia dhalika alkitabu, na mara ukwambia dhalika alkitabu, mara ukwambia tilka ayatul kitabi. Yani hiyo muyue ni katika aya katika Qur'ani. Qur'ani yenyewe kitabu chenyewe almubin, chenye kubainisha. Tukome hapa insha Allah Taala, kesho tukuelezee ni nini, kwa nini kikaitwa kitabu, kwa nini saa ingine kiitwa Qur'an.
Na ikija Qur'ani yamaanisha nini, na ikija kitabu yamaanisha nini, na tofauti ya makru na maktubu ni nini, kisomwacho na kiandikwacho, na je kizungumzwacho na kiandikwacho na kisomacho kipi muhimu? Insha Allah taala. Haya ni kesho. Kesho Jumamosi hatuko kwenye kisa cha Yusuf mpaka Jumatatu. Kesho twarudi tena katika kuelezea akida. Si tulianza na akida ili tujijue sisi akida yetu, kwa sababu tusema akida ndio kitu muhimu cha wewe kukijua. Wewe itakidi nini hicho, itakidi hicho, wewe itakidi vipi? Akida ndio mizani, mizani ya kupimia kila kitu. Mizani ikiwa mbaya, kipimwacho kitakuwa, mizani ikiwa nzuri, kipimwacho kitakuwa. Kwa hiyo kosa la kinachopimwa husababishwa na kinachopima. Kwa hiyo tukisahihisha mizani tutatoa natija nzuri. Niwamalizie kisa. Siku moja kuna bwana maskini alikuwa, huyu maskini yuwatengeza samli. Samli hizi za mikebe, siku hizi samli kuna mpaka samli za hupimwa tu tilo kwenye karatasi, sio? Ukapimiwa ukenda. Sasa yeye alikuwa akitengeza samli akimpelekea mwenye duka, mwenye duka akiuza kwa muda mrefu. Siku hiyo mwenye duka akasema, huyu huniletea kunambia hii samli ni kilo moja, mimi kwa nini nisipime? Akipima hata gramu 900 haifiki. Na ashawahi kumuuzia takriban mwaka mzima. Tuko hapa. Alipo ule bwana akawa mkali sana, mimi huu namwamini, namuona mtu mwaminifu, kumbe hunitia choo cha kike namna hii. Mambo gani haya? Hawa watu ni wauziao si haba, waniamini mimi. Lakini lao wangekwenda wakapima wakakuta mambo namna hii, ningekuwa na uso gani mimi? Kawa mkali yule bwana. Akija siku hiyo akamwambia, wewe boss, tena akamrukia mbele za watu, bwana, mambo gani, khiana gani wewe wafanya nini? Wewe niletea mimi kitu kuuza, mimi najua kilo moja, kumbe hata gramu 900 haifiki. Hunu ni uaminifu hunu? Huu si ni khiana kama kuhini namna hii? Tabia gani uifanyayo hii? Mbele za watu yule bwana akawa ameinamisha uso, maskini umesikitika. Watu walipotoka akamwambia, bwana, naomba nikueleze kitu. Naam. Sisi maskini hatuna uwezo wa kununua mizani, lakini mimi nina kitu nimetengeza kama mizani, alafu nilikuja kwako nikanunua sukari kilo moja, hiyo sukari ndio mpimio hii samli. Sijui mmenifahamu? Hii mimi ninayopima ni kilo kwa sukari niloinunua. Kwa hiyo hakikisha sukari yako. Hapa twapata upimiavo watu ndivyo utakavyopimiwa, na hatari afadhali upimiwe hapa kuna na hoko. Yeye mbona kumlaumu mtu uniletea mimi vitu, kumbe miskini sukari alinunua kwake ndo anaopimia kila siku, na sukari haifiki gramu hata 900, wewe umezanya kilo. Kama tadinu kama tatit tutat. Ujue hilo. Mwenyezi Mungu atusalim salama. Wafanyie wendani wako mazuri, wafanyie wendani wako mazuri, wafanyie wendani wako mazuri, ili na yeye akufanyie mazuri. Naam. Huyu ameuliza hata kujua hukumu ya mwenye kutia ubani katika maombi. Hukumu yake ni nini? Hukumu yake ametia ubani. Yeye ameomba akatia ubani, hukumu yake ametia ubani. Sasa labda nikuelezee kwa nini watia ubani. Zamani ilikuwa hakuna hizi nyudi zilizokuweko, ilikuwa kitu chenye harufu nzuri ni ubani, na imeswihi kwamba malaika wapenda harufu nzuri na mashetani wapenda harufu mbaya. Sasa wewe niambie, kisha mahala upigwa mashisha, upigwa mafegi, kisha nene kuna na malaika huyo. Labda hizo shisha ziwe ni nyudi, sijui ni nyudi zile. Jibu tu, ukijibu haimaanishi kwamba wewe ni mvutaji. Mahala penye harufu nzuri hapakosi malaika. Wewe ukitaka nyumbani kwako kuwe malaika saa zote, tia nyudi. Na ajabu, majini hawapendi nyudi. Majini hawapendi nyudi, majini wapenda harufu mbaya. Sasa wale walikuwa Utia ule ubani ili kuweza kuzivuta zile roho nzuri za malaika wasaidie katika kuitikia nini? Dua. Basi hakuna lengo lingine. Sawa? Si kwa ule ubani ndio unaopandisha dua, ule ubani unawavuta malaika, na malaika hawawezi kustahimili kumsikia mtu usema e Mola, ila na wao usema nini? Amin. Sawa? Haya. Na uzuri ni ubani ni udi, uzuri ni udi. We mbona funguo zako fukizi kwa ubani? Ubani fukizi ya mtungi tu. Lakini wewe shekhe akia mpe ubani, wewe mpe udi. Mpe udi ule mzuri ule tena ndo mpe. Ule udi si huyo ankuloie. Ukitaka muulize Nagibu atakuelekeza. Udi mawardi? Au udi mawardi hauna harufu nzuri. Kuna nyudi baba unukia wewe neno udi mawardi. Udi mawardi kuna udi mawardi ukiutia utashika pua. Udi mawardi ni mzuri kwa dawa, si mzuri kwa kufukiza. Naam, swala jingine. Uliza kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipokwenda Miraji alikwenda kwa usiku mmoja akarudi. Na majini wasema kama Qur'ani tuambiavyo, wa anna kunna naqudu minha faman yastami' lana yajid lahu shihaban rasada. Sasa anaekete kimondo cha msubiri, kumewekewa vimondo, walikuwa wakiketi huko. Sasa sema kutoka mbingu wa kwanza mpaka wingu wa pili ni mwendo wa miaka 500, ndio au siku 500?
Hiyo miaka 500 ile ndio tulikuwa tukipata katika kisa ya Miraji.
Haya, miaka 500. Hawa majini wana nguvu gani? Nimemuuliza swala mimi, wewe hapa na marikiti? Akasema robo saa. Kinyonga hapa na marikiti masaa mawili. Wewe una nguvu gani? Mungu alivyokuumba. Mungu amekuumba wewe utembee zaidi kushinda kinyonga. Na kuna anaye kushinda wewe, au sio? Kuna anaye kushinda wewe kwa kutembea. Kwa mbio hakuna, manake jibwa hukimbia, bena jibwa nani akimbiao? Lakini akikufukuza hakupati. Kwamba wewe unazo, kuna mbio unazo. Waswahili hukwambia asemaye hakimbii hayafukuzwa. Ngoja afukuzwe ndo atajijua yeye ukimbia au hakimbii. Sasa Mungu amewapa uwezo kwa sababu hakuna endao ni yeye. Sawa? Leo kuna treni tofauti tofauti. Kuna hili dufu la mwisho SGR ile. Maana kuna treni henda kwa 6 km per hour. 600 km per hour. Na tena wamejaribu kuishalikishaliki angalau iende mwendo huo, manake yaweza kwenda zaidi ya mwendo huo, lakini watu watashika kisunzi, iko spidi sana. Juzi tulipokwenda Umra kule Jida, wana airport mpya, tumepanda treni, we inavyotembea ya airport tu ile, kukutoa terminal hii sijui kukupeleka kwenye terminal, lakini wewe mwenyewe utaona raha chuma kinavyotembea. Sasa mwanadamu hutengeza yeye atakavyo, na Mungu hupa nguvu kwa uwezo wake yeye, uwezo wa Mungu. Sasa miaka 500 kwa hesabu yako, kwa Mungu Mwenyezi Mungu hakuna miaka 500. Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula, na hasemi, lakini kukuelewesha mimi na wewe mpaka tuone kama asema pokon kafu haiungi nuni, lakini Mungu hasemi haya. Idha arada, hakuna ni akitaka khalas, ile kutaka tayari. Mungu akitaka tayari. Wewe ukitaka mpaka upitishe, si ndio? Mungu akitaka ndo lishapita. Tofauti ya Mungu na mimi, mimi nikitaka mpaka mfanye. Mimi nataka kwenda umra mpaka nende ndo nitakuwa nimekwenda. Lakini Mungu akitaka mvua, Mungu ataka mvua inyeshe ndo tayari. Hakuna tena process nyingine kwamba haya sasa ndo inyeshe. Mwanzo atake a. Akitaka ndo tayari imefanya nini? Sasa wale majini, wale malaika, utasikia malaika sasa yao wametumwa na sasa yao wamefika. Hakuna masaa kwake, kwa sababu masaa ni yetu sisi, kwa Mungu hakuna masaa. Kwa Mungu ni innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu. Tulitoa kiswa hapa cha yule alomwambia Nabii Allah Suleimani, lazima utume upepo uniondoshe hapa.
Falastini nipeke Iraki. Taketie muina Jizre, kumbe Israeli huyo maskani kila siku. Maskani badala kuya watu kututilisha story za raha, wewe maskani kila ukiketi uangaliana na Israeli face to face. Hela hii maskani nagibu utakwenda maskani hiyo? Israeli umuona kila siku tena kuangalia namna. Ule bwana akamuuliza Nabii Allah Musa, Nabii Allah Suleiman, ule nani? Akamwambia, yani humjui siku zote? Hasimjui, ule ni Israeli. Ah! Mimi tena maskani. Sasa nipeka zangu Iraki. Hana neno bwana. Si ni friends tu tutakaa naye, akaa naye wewe. Urafiki na Israeli si utaki mimi. Ule bwana akamlazimisha Nabii Allah Suleiman, Nabii Allah Suleiman akamwambia upepo mtukue. Si Nabii Allah Suleiman alikuwa amesakhirishiwa upepo, akamtukua. Huku Israeli enda kwa Mungu kumwambia, ya Rabbi, wewe umeniambia ule mja nimtukue roho Iraki, mbona uko Palestine? Mungu akamwambia, umeweza hizi kwenda ile time nilokuambia mtukue ukamkuta hako Iraki, hela nenda. Ule upepo wa mtukua mpeka Iraki, Israeli ashuke, ule bwana uko Iraki ungojea. Aina matakunu wewe kule akimbiliapo, kule akimbiliapo ndipo lau angeketi pale haingewezekana kufa, kwa sababu katika system ule Israeli ana tabu namna hii, hublink fulani ikablink, uko wapi Shibu? Sasa ukitoka Shibu imekula kwake Israeli hakupati, lakini hutoki. Ndipo pale saa nyingine utamwona mtu, bwana lazima nisafiri, mume wangu sisubiri baada ya Ramadhani. Oh, mi lazima nende. Bwana subiri, tutakwenda pamoja. Hiyo tutapanga tena trip nyingine. Kumbe mauti umwita. Hamuyaona watu namna hiyo? Wakaraiwa, subiri, ngoja, twende, usipa. Wata gari hiyo mwanzo twende, tutakwenda na gari yetu. Watu mimi nitangulie na basi, nyinyi ndooni na gari kisha. Kumbe hungojewa tele kwa tele. Waswahili hukwambia aliyemo hatoki na asowemo haingii. Hungii kama hukuandikiwa hungii, na kama umeandikiwa. Safari moja hapa Kenya kulitokea ajali ya ndege. Mmoja akampisha mheshimiwa, ndo bwana tafadhali mheshimiwa, mimi nitangoja ndege yao. Ndege ikaenda kalipuka. Nafikiri ule kila siku ukiwa ndege imea atapisha watu. Maana yake ameona kusevu, raha kusevu. Umenifahamu? Kwa hiyo nguvu, mimi na wewe masafa maelezo. Mimi na wewe masafa maelezo, lakini kwa Mwenyezi Mungu hakuna hayo. Kwa hiyo alowapa uwezo hunu ni yeye Allah Jalla Jalalu. Naam. Aha. Hai kwa jini. Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an ametuambia wa min ayatihi an khalaqa lakum min, kama nafsi yako jini oa jini, lakini kama wewe binadamu oa. Aya ya Qur'ani hiyo. Hatufai. Wewe binti yako akaya kwambia bana na mimba, mume wako mjini, utampiga makofi? Hautampiga makofi? Ah, basi. Na wewe
Kuna watu ambao wao
kwani hakuna wanauzini? Hakuna wanauzini? Yafaa kuzini? Si kila linalofanywa lafaa, na si kila ambalo halifanywi halifai. Haifai kuoa jini, khalas, haifai kuoa jini. Na we muoe, kuna siku atakuoa wewe haswa, shauri yako. Naam. Mtu amemdhulumu mtu, kumdhulumu kuna namna. Kama amemdhulumu kwa matukano, huna budi ila ima warudie uwaeleze wale watu kwamba bwana, mimi nilimtukana fulani, lakini ni hasira tu, yule bwana hana tatizo hilo, hana tabia hilo. Umemdhulumu pesa, ukimwambia bwana, mimi nilikudhulumu pesa zako hizi, alikuwa hayui. Sasa mpekee tu, mtume mtu mwambie bwana, hizi senti shika Muhammad, hizi senti mpekee Sheikh Izudin, basi khalas. Mungu si ayua, kwani andikia madhambi nani? Alokataza dhulma nani? Madamu umemdhulumu hayui, mlipe na yeye, lakini mpesa mlipe pesa, sio mwalike hoteli umpijishe chakula kisha neno tushalipiana. Kwa sababu yeye hana shida ya chakula, yeye ana shida nini? Tumefahamu? Si lazima ule mdhulumu pesa wewe ndio umwambie bwana, mimi nalikudhulumu, nalikutukulia shilingi 1000, siku moja nilipewa 1000 nikuletee nkala kona nayo 1000 yako ini.
Wewe tafuta ndia yoyote muhimu, ile alfu ifanye nini? Imfikie. Bwana, mpe, mwambie kuna mtu amenipa, ameniambia mimi mwenyewe simjui, lakini ameniuliza mimi, wewe unamjua Sheikh Izudin ulitoa darasa Shibwe? Mpekee hii, mwambie bwana kuna mtu amenipa. Bila shaka hakuna atakayekukataa kwambia bwana hizi pesa mmeambiwa wenzako nini? Kama mimi simjui sizitaki. Huko huyo kama huko haya hapa aketi atuombe mvua, maana wewe wali mkubwa. Yaani mtu amepewa senti zako nini, mimi sizitaki mpaka nimjue nani alonipa. Na zitoke hata kwa Sharon Takian, sio umeletewa? Sikiza ndugu yangu, umeletewa pesa huna haja kujua zatoka kwa Bushi, zatoka kwa Obama, zatoka kwa nani, na zitoke kwa muovu mkubwa wa ardhini. Sasa amekuletea senti, tumia, hutaki niletea mimi. Tuko Hashim huko. Kwa hiyo si lazima kumwambia wewe, muombe msamaha kwisha. Haijatokea holini kama ile, haijatokea kwenye kunyoza kama ile, na adhabu yako haijatokea katika ulimwengu kama utakao kupewa. Itakuwa latest. Fanya latest na Mungu atakupa adhabu latest. Mwenyezi Mungu asemaje? Hal jazaa'ul ihsan illa vile vile kulipa. Jazaa'u sayyi'atu sayyi'atun mithluha, vile vile copy paste. Sasa hili ni moja nalo tatizo, kwamba hakuna makabila haya ya wafugaji huku, makabila haya ya huku kwetu Digoni hawaoani bila kujepana. Sasa lazima mwanzo wazazi waeleze hili ni makosa, huna haja kujepa, ndio tutakupa wazi wazi. Na kwa nini wajua wajepe? Kwa sababu mbili. Sababu ya kwanza, itikadi ya mjepaji kwamba yeye ndo ataonekana ni mume, mmeweza kumtoa mtoto katikati ya boma. La. Basi hakuna mwizi hodari. Mwizi hawi hodari. Hodari ni ule anayekuja akakuconvince ukampa we mwenyewe kama jana tulielezea tapeli, ule ndo hodari. Akaja ukainamisha mwenyewe shingo mpaka akakuandika kisu, ule ndio hodari. Ukawa convince mpaka watu walikuwa hawataki wakuozesha, wakakuozesha wao wenyewe, tena akakwambia na ng'ombe tutatinda sisi. Ehe, wewe ndio hodari. Lakini umemjepa kijana cha watu ukakimbia naye, huzengewa, huonekani. Ma anzalallahu biha min sultan. Kwa hiyo ni jukumu la wazazi, ni jukumu la walezi, ni jukumu la maustazi walisimamie kwa wima jambo kama hili na kuwekea adhabu wanaokwenda kinyume na haya yani wanaokwenda na kinyume na masala kama haya. Hawa na hizi harusi zigomewe. Mimi nimewaambia juzi, kijana tumeambiwa tutaue, tukioa tuoe mwanamke mwenye dini, na tukimkubali mume tumkubali mume mwenye. Muulize kabla hajakuolea binti yako, wewe mpanga vipi harusi? Mimi harusi msikitini, kitoka msikitini nikaonane na mke wangu chumbani. Hivyo ikiwa si hivyo, ukaenda holi, ukisikia uko holi na mimi nakusubiri nje na mtu kwa mtoto wangu. Kwani holi haifai? Maana yake wewe huna dini, huna adabu wewe. Huna adabu. Kwa hiyo sitaki uniolee mtoto wangu. Na wewe yule binti utakaye kwenda kumtakia mtoto wako, muulize, binti wataka mume aje holini? Lazima aje tupige picha. Basi hufai kuolewa na kijana changu. Dini ipime mapema. Kuna kunyoa? Utanyoleza wapi? Nitakwenda kunyoa saluni chepecho wenyewe. Sawa. Mambo kwenda kunyoa na kupiga manyimbo sitaki, na kukusanya wanawake na wanaume sitaki. Nenda kanyolewe wewe peke yako. Sawa sawa. Sherehe yoyote ambayo itakuwa kuna mtangamano, kuna kutangamana na kukusanyikana. Kutangamana ndio haifai kisheria. Kukusanyikana kwamba wanawake kivyao na wanaume, tena wanawake wamekuja hawakuja, wala mutabarijatin bizina. Nani mwanamke kwenye harusi hataweza kuipamba tena, uvana makandu mpaka hapa na mahina yenyewe. Subhanallah, jamanini, harusi zimekuwa maasia matupu. Harusi hata wazungu hufanya kwa kustahiana, vijana wakashikana wakapigana makisi. Hela tuambieni, huku kupigana kisi mbele za watu ni alama ya heshima, ni alama ya murua, ni alama ya adabu, ni alama ya sunna?
Au ni ukosefu wa adabu tu kuwazidi watu? Hebu niambieni, sunna, memfuata Mtume, memfuata makhalifa, utafuta thawabu, kosa heshima na kukosa adabu. Na wazee waka hey, wazee nyinyi pia hamna heshima kama wao. Mambo gani haya? Kuna mambo mengine hayana katika kuzidishana mapenzi ila upuuzi tu. Haimaanishi wewe ukitembea na mke wako mkishikana mikono ati ndio mwapendana. Mkifika nyumbani ule ulala huku, huyu akalala huku, akawatumia na message ujambo huko. Tembeani kando kando, lakini mkifika nyumbani. Tulitoa hapa kisa, mke na mume walikwenda kutembelea nini? Mbuga ya wanyama, wakaona yonda, mume yonda babuni ule yonda na yonda wenyewe wamekumbatiana. Simba wa kiume amelala huku, wa kike amelala huku. Mke akamwambia mume, natamani mimi na wewe siku zote tukiishi tuishi kama mayonda, yani tumekumbatiana. Mume akamwambia, la, mke wangu, mimi natamani siku zote tukiishi tuishi kama mimi na wewe tuishi kama simba wanavyoishi. Akamwambia, ah, wale wako kando. Akamwambia usighurike kwa wale wako pamoja, angalia. Akachukua koko embe akairusha. Yonda wa kiume alikula huku, wa kike alikula huku. Akamwambia, umeona, kila mmoja hamtambui mwendani wake, lakini ngojea. Akachukua koko akairusha upande wa simba. Ule fahali alitoka kuya kumkabili ule mwanamume, alitaka ule mlango haoni, asikia, ona, angalia. Haya ndio mapenzi. Watakumgusia wake, sio yeye mwanzo, angalia yeye atakimbia upande gani. Umeona? Na wanaume wako wengi namna hiyo wenyewe, ukaona ameshikana mkono, we pita tu kanyage tupa ya mineral water ile ndogo imefunikwa ile, atamngojea mke nyumbani. Ufika wa mke wangu, pole wewe unikimbia. Kumbe alokimbia mwanzo yeye. Kuna mambo hayana katika kuzidisha mapenzi chochote ila ni upumbavu, ni ushenzi, ni ukosefu wa haya, ni ukosefu wa heshima. Kwa hiyo wazazi lazima wasimame imara. Haya hasa mambo ya kuja pana jepana haya. Waambie watoto, una mtu muete. Usiwe na haja kukimbia naye. Hapa hapa. Hutokimbia naye, tutawasindikiza sisi paka kwenu. Na matatizo ya wazazi yasababisha hili kwa sababu wazazi wana vikwazo, wana mila, wana desturi. Wewe ukioa umuoe mama, umuoe baba, si mama atakamkaja, si baba ataka kilemba, naye mimi natampa changu hichi. Kuna kiemba, mimi muoa mke huo umekuwa huo familia nzima. Kuna leso, sijui kuna kibobwe, sijui kuna maziwa. Maziwa hakuna, mwambie Brookside hakuna, tuzo hakuna. Aliyoko sasa ni chai kavu. Huyo ambao maziwa yeye mwenyewe ana maziwa na una chai kavu. Kwa hiyo hizi mila lazima zipigwe vita. Mila yoyote na ukhalifu sharia lazima ipigwe vita. Haina khairi mila kama hiyo. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, tuepushe kila la shari. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. La.